Yes, mambo vipi kibabe zaidi, hilo ndo hashtag ambayo inafanya vizuri, na leo tuko maeneo fulani hivi na watoto wa maeneo fulani, na watakwambia wenyewe wapi wanatoka na kitu gani ambacho siku ya leo wamekuja kukifanya, basi vyote watakwambia. Tunaanza na wakulia kwangu kwanza, tukianza na wakulia ni huyu hapa, jina yake mwenyewe atajitambulisha. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, tunaitwa nani?
Kwa jina langu kamili Taratibu Asmani Hamisi, nickname ananiita T Bella.
T Bella. Na pili wangu hapa
Naitwa Slam.
Slam ndo lake jina, lakini wa kushoto pia niko na jamaa mwingine ambao ni huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Jina?
Bwana, kwa jina naitwa Ivan Boy.
Ivan Boy, na mwisho ni huyu hapa.
Hapa Brown Classic Official.
Okay, hao jamaa niko nao siku ya leo, utafahamu nini kitu ambacho kinakuja kufanyika, kwamba hii ni eneo husika kabisa kwa wewe kijana kuonyesha kipaji chako. Nikwambie tu kwamba hii ndio kipaji chako, kwa sababu ndio kinakufanya uishi. Basi kutumia kipaji ndio kitu ambacho cha pekee unaweza kusurvive katika maisha haya. Nataka nikwambie tu kwamba kitu gani ambacho jamaa wanafanya. Bwana, wewe ndio naona kama ni ambao uko jirani zaidi, unataka uwakilishe jamaa, ni kitu gani ambacho mnakifanya?
Ya, I mean sisi tunachokifanya ni kuwakilisha Pwani katika idara nzima ya kucheza na kuimba. Yeah.
Crew yenu inaitwaje?
Top Dancers, Top Dancers.
Na leo mpo katika nyimbo ambayo mnakuja kuifanya. Nyimbo, naomba uiambie nyimbo gani ambayo mnakuja kuifanya kwa siku ya leo?
Ya, leo tupo na Shivampa ambayo kaimba Pizzo na Dully Sykes. Yeah.
Yes, na mimi kwa upande wa kushoto pia atakuwa ni mwakilishi kwa jamaa yake pia. Nataka niambie, bwana, hii kazi umeanza tangia muda gani?
Kwa dancer tumeanza kitambo, yani toka tupo size wadogo kabisa, tumekutana tumefikiria tuende kundi ili kwa ajili ya kuwakilisha Pwani. Maana unajua kule Kibaha kule madansa kule wapo chini. Kwa hiyo sisi ndo tumeamua tuibebe ile. Kwa hiyo sisi ndo tu project kule kwamba kuna vipaji vipo. Kwa hiyo ndo tumeamua tumefika hapa, tunakuja kwa wasanii nini kama hivi show show.
Au sio show show, na kitu ambacho nafurahi kwamba jamaa ametoka Pwani na maeneo tupo maeneo gani jamaa yangu?
Ilala, Ilala.
Ilala ndipo ambapo jamaa amekuja kufanya kazi. Basi nikwambie tu kwamba hata kama uko wapi, kama kipaji chako unakithamini na unakijali, basi kumbuka siku yoyote kinakufikisha pale ambapo unahitaji kufika. Naomba uambie watu ambao wenyewe wana vipaji alafu hawakuamua kuvionyesha, ama watu ambao wanavionyesha alafu baadaye siku ya siku wanakata tamaa kwa sababu nini? Hawahitaji kukionyesha moja kwa moja. Unawaambiaje hao watu?
Ya, mimi naamini kwamba kipaji ni kitu ambacho Mungu amekupa. Usijifiche, onyesha kipaji.
Apart from dancer, kitu gani ambacho kingine unacho?
Ya, sisi kama sisi au mimi kama mimi, ukiondoa dance tunaimba. Ya, tunaimba kitu kama hicho.
Unaweza kaimba kidogo kipande cha hiyo nyimbo?
Ya.
Yes, wape radha.
Mgeni kafika uwanjani, wacha tucheze, na kama goma la kwetu huku pwani, ongeza makeke, naweka mambo, wanavocheza waonyeshe kama vijambo, zungusha bodi watikise, naweka jambo, wanavocheza waonyeshe kama vijambo,
zungusha bodi watikize, nasema sakata sakata, washike wachutame sakata.
Haya, hapo tumeona ni kitu ambacho wanacho chana dansa, basi ni jamaa wanaimba. Sasa nataka niangalie katika dansa ambayo wao wananiambie wenyewe wanavyotaka dance nyimbo yao wenyewe. Na sitaki kuchukua nyimbo ya mtu, nataka nyimbo kutoka kwao wenyewe waipige leo. Ukiachana na hii nyimbo ambayo umekuja kuifanya siku ya leo, basi nyimbo ya kwao ndio itatumika katika kudansa, then baadaye tunarudi tena kwa mara nyingine.